Mbona mwayo katisha?
Inatosha.
Inatosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi
Baba vaa koti.
koti eh?
Baba vaa koti kabisa misondo hilo baba.
Miso Misondo yule eh? Kwani vue la kibazameni? Kweli. So ungenipa hilo. Hilo kana maridadi ili nalo. Ungenipa hilo. Kitu special hili. Bana. Nipitie.
Hivyo hivyo.
Sijakosea. Naona umepita mkono mwingine. Bana, umeweka nini humu? Mbona fiki mwisho?
Ukivaa unasema kabisa mpigaji. Sema kabisa mpigaji.
Na kofia. Unavaaje sasa?
Vyovyote vya hiyo unavaa.
Oh, ampe hiyo, mpe hiyo.
Umepigaje hapo?
Hapo mwanangu.
Tushtue kidogo eh? So. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, imeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi. Ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania. Na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Misso Misondo mepigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunawekaje mbele pale?
Pata DJ.
Tumemfuata DJ.
DJ sasa inabidi ipigwe remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo tumefuata Simba.
Utaongea.
Haina.
Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Misso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Miso, karibu.
Wewe simama nyuma pale sasa.
Nisema nyuma Miso hapo eh? Nikae. Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema we Misso Misondo mtakuwa mnaitikia wote. We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Bwana, siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala Zakhem, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyoona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu Tanga awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti takuachia, yani zawadi tosha.
Kweli.
Takuachia, nitaongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Nimefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa iko comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Leo inapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili madi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na tutaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu moja.
Moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Miso hapo amesema kwamba wachezaji watakula
Dimbe dimbe dimbe.
Dimbe.
Yeah.
Hebu nitolee ufafanuzi, dimbe ni nini?
Dimbe ni nini?
Dimbe nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina hilo kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake usitake. Yaani hata pua utatingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze yani. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Sasa naenda kwako, hongereni kwa ubunifu na kazi nzuri ambayo mmefanya.
Asante sana.
Lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa. Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Umekwisha eh? Amekwisha.
Mbona hujashukuru zawadi ya koti na kofia?
Bana umelizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu.
Nilinde eh?
Usipotee.
Upo tayari kwa dimbe?
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, haina shida.
Njoo nangu tushtue hapa. Nchi imepoa. Na tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Oe. Ah, mpaka nijifunze kwanza.
Bwana Mungu sasa.
Mpaka nijifunze utakanyagana na watu hapo. Jamani, asanteni sana. Tukutane kesho uwanja Uhuru. Sasa jukwaa la kaskazini, nyuma ya goli, chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa. Lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamosh mosh masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanaokwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Mwakitalima utaongoza watu wachanganyikiwe. Sawa bwana eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga Pilsner yako, umevurugwa, akili ya huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anaweza kulia alie, anaweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba imbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Mwakitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa tangu tumeanza hamasa Simba Sports Club. Na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani tutapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala tutaizunguka kidogo Mbagala ile kuambia watu wa Mbagala kwamba mnyama yuko hapa leo. Baada hapo tunakwenda Mbagala Zakhem, kutakuwa kumepambwa vizuri matenti na kila kitu. Tunakwenda kufanya balaa kubwa pale, tunakwenda kufanya hamasa pale, kuwahamasisha wana Simba tarehe 19 mwana Simba asibaki nyumbani. Na siku ya uzinduzi wa hamasa Simba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Mnyama King Faida atakuwa pale kwa ajili ya kutia magoma ya Simba, ya kuwafurahisha wana Simba. Lakini vile tutakuwa na Doto, nafahamu yule bwana Mwananyamala naye atakuwa pale, aliimba na mpaka ni ile imenitoka, wabaya watu wame flash naringana Simba yangu, nitaiplay hapa. Doto atakuwepo, lakini balaa kubwa kabisa hapo Mbagala Zakhem litasindikizwa na Misso Misondo. Msigune. Balaa kubwa Mbagala Zakhem siku hiyo litafanywa na kusimamiwa na Misso Misondo. Tumetoka mbali kumfata DJ. Sasa DJ amekuja kuifuata Simba Sports Club Mbagala Zakhem, watu haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Temeke, ndugu zangu wa Mtongani na wana Simba kwa ujumla na matawi yote ya Simba Dar es Salaam nzima na nchi nzima, tukutane tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaanzia maandamano hapo, Mdogo mdogo mpaka uwanja wa Mbagala Zakhem, tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa pale tukisindikizwa na Misso Misondo. Kama hamjawahi kumuona Misso Misondo, njooni mshangae siku hiyo. Kijana mmoja ana balaa vibaya mno, ana hatari kweli kweli, anajua alafu anajua alafu anajua tena. Misso Misondo huyo. Karibuni ndugu zangu, nimemaliza.